Naam, ni katika habari zako za michezo na burudani. Katika habari zako za michezo na burudani, kumekucha lile jembe ambalo linaitwa la Lilepo. Lilepo aweza kujiondoa moja kwa moja katika timu ya kule Al Ahly. Na katika muktasari ni taarifa ambayo tumepata kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo wakati klabu ya Dar es Salaam Yanga African ikivumishwa kumuhitaji mshambuliaji wa Al Hilal Makabi Lilepo mwenyewe ameshtua baada ya kuweza kujiondoa kwenye kambi ya timu hiyo akishinikiza kutaka kuondoka klabuni hapo. Lilepo yuko kwao kule nchini DRC Congo jijini Kinshasa, huku taarifa za kutakiwa na Dar es Salaam Yanga African zikiendelea kuvuma kwa kasi kabisa, huku klabu yake ikiwa nchini Morocco. Al Hilal imechagua kucheza mechi zake za ligi ya mabingwa nchini Morocco ikikutana na mteremko wa kutinga hatua ya kwanza ya mtoano baada ya wapinzani wao wa Salamu ya kule Sudani Kusini kujiondoa kwenye mashindano hayo. Na kabla ya uamuzi huo tayari Lilepo alikuwa ameshatimka kwenye kikosi hicho akirudi kwao kule Kinshasa, huku mmoja wa mabosi wa klabu hiyo akiliambia Ngosha TV kuwa mshambuliaji huyo anashinikiza uongozi kumuacha huru aondoke zake. Na kwenye barua ya Lilepo ametaja kuwa sababu kubwa inayomfanya kuchukua uamuzi huo ni ligi ya nchini humo kutoendelea mpaka sasa, akidai hatua hiyo inampotezea kipaji chake. Na klabu yetu bado haijajibu barua yake, lakini hapa kwenye kambi alishaondoka, muda unakaribia wiki sasa, nasikia yuko Kongo akiendelea na huo mgomo, alisema bosi wa Al Hilal na kuweza kuongeza kuwa ni kweli tumekutana na hiyo changamoto ya wachezaji wetu wengi bora kabisa kutaka kuondoka baada ya hali ya kule Sudani kutoka sawa. Wapo wengine wametumia hii hali kama fursa ya kuhamia timu nyingine. Yanga inamsaka mshambuliaji wakati atakayekuja kuboresha safu ya ushambuliaji, huku Lilepo akiwa ni mmoja wa mastaa ambao wanatajwa kuweza kusakwa na mabosi wa mabingwa hao wa Tanzania. Mapema Ngosha TV inafahamu kuwa Yanga ilikuwa na hesabu za kumsajili Lilepo, ambapo wawili hao walikuwa wanashindana kwenye mshahara pekee. Huyo ni mkongomani huyo akiwa akitaka alipwe dola 1,400 kwa mwezi, 14,000 kwa mwezi, dola 14,000 kwa mwezi. Na mbali na Lilepo, pia Yanga inahusishwa na kuwapigia hesabu washambuliaji wengine wawili wazawa ambao ni George Mpole naye Simon Msuva, endapo watakosa muwafaka wa kumchukua mshambuliaji wa kigeni. Hata hivyo, Dar es Salaam Yanga African kama itakubaliana na Lilepo, mtihani mkubwa utabaki nani akatwe katika orodha ya wachezaji wao wa kigeni ambao ni 12 ambao wanao sasa kwenye timu yao, ikiwa tayari wameshakamilisha idadi kamili ya kikanuni. Okay, naam, ni taarifa ambayo tumepata katika michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Yanga African ikivumishwa kumhitaji mshambuliaji wa Al Hilal Makabi Lilepo mwenyewe ameweza kushtua baada ya kuweza kujiondoa kwenye kambi ya timu yake hiyo akishinikiza kutaka kuondoka klabuni hapo ambapo Lilepo yuko kwao kule DRC Congo jijini Kinshasa, huku taarifa za kutakiwa na Dar es Salaam Yanga African zikiendelea kuvuma kwa kasi, huku klabu yake ikiwa nchini Morocco. Hivyo Al Hilal imechagua kucheza mechi zake za ligi ya mabingwa nchini Morocco ikikutana na Mteremko wa kutinga hatua ya kwanza ya mtoano baada ya wapinzani wao Wau Salam ya Sudan Kusini kujiondoa kwenye mashindano hayo. Okay, nam bwana Flavius Mr. Franci, nadhani hapo atakuwa kidogo ameshtuka kidogo, kwa hapo inabidi benchi la ufundi weze kukaa na kujua nani abaki, nani awekwe au inakuwaje, aidha wachukue au wazawa akiwemo Msuva, naye George Mpole kutoka kule Geita, ama wamchukue Lilopo kutoka kule DRC Congo na kuweza kumkata jina mchezaji mmoja wa kigeni, huku ikiwa Dar es Salaam Young African wakiwa wameshakamilisha wachezaji wao 12 mezani. Hivyo inatakiwa akatwe mmoja ili Lilopo aweze kutua hapo kwa wananchi, au kati ya wachezaji wawili wa umo ndani, nani aingie nani abaki. Basi kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakia usiku mzuri kabisa wa Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe. Kama simu yako umeseti kwa Kiswahili, basi kutakuwa na kitufe chekundu hapo mkono kulia kimeandikwa fuatilia, bonyeza hapo uweze kupata hizi habari za moja kwa moja mubashara kabisa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.